Maoni kinzani miongoni mwa wananchi pamoja na washikadau katika sekta ya uchukuzi, kama anavyoarifu Ian Kitanyi.
Siku mbili baada ya kuapishwa kwa William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, shirika la EPRA limetangaza bei mpya ya mafuta aina ya petroli na dizeli kote nchini. Hapa jijini Nairobi, mafuta ya petroli sasa ni shilingi 179 kutoka shilingi 159, ikiashiria kupanda kwa takriban shilingi 20, huku dizeli ikiuzwa kwa shilingi 165 kutoka shilingi 146, ikipanda kwa takriban shilingi 19. Aidha, shirika la kudhibiti bei ya mafuta hapa nchini iliondoa ushuru kwa mafuta aina ya petroli, kwani pamoja na ushuru, petroli hiyo ingeuzwa kwa shilingi 215. Bei ya mafuta ni tofauti katika maeneo mbalimbali. Katika kaunti ya Mombasa, petroli ni shilingi 179 huku dizeli ikiwa shilingi 162. Eldoret ni shilingi 179 na shilingi 165. Nakuru ni shilingi 178 na shilingi 164, huku Kisumu ikiwa shilingi 179 na shilingi 165 kwa petroli na dizeli mtawalia. Haya yanajiri huku wenyeji wa kaunti ya Nandi wakiwa na imani kuwa serikali ya Ruto itadhibiti bei ya mafuta nchini, wakishikilia kuwa licha ya ongezeko kwa bei ya mafuta iliyotangazwa jana na shirika la kudhibiti kawi nchini, Ruto amedhihirisha kuwa ana mipango kabambe kupunguza bei ya mafuta pamoja na gharama ya maisha ambayo kwa sasa iko juu. Katika kaunti ya Kajiado, wenyeji wamemsihi Rais William Ruto kushughulikia bei ya mafuta, kwani wao kama wananchi wa chini wanaathirika zaidi, huku wenye bodaboda na matatu wakiashiria kuongeza nauli kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta.
Nataka tu Ruto apunguze mafuta, angalau hata hali ni ngumu, sisi tunaumia zaidi, kazi hakuna, mafuta amepandisha juu. Sasa tunadhani sasa
Hii kama mimi ni dereva naona kazi kama ya matatu nitaacha, sababu mafuta sasa hii imefika 165 na ilikuwa tunauziwa 140. So ikiwa 140 bado tulikuwa tunateseka, sasa hii imeongezewa. Hustler Nation imeingia sasa, kwa imesema sasa ndio imechukua ushukani sasa. Juu wamechukua sasa, watu angalie sio watu wa mahasra wa chini wa nini wa matatu wa malori, juu tunateseka walai.
Baada ya shirika la EPRA kutangaza kwamba bei ya mafuta imepanda kote nchini, ni ombi la Wakenya wengi na washikadau katika sekta ya uchukuzi ya kwamba serikali ya Rais William Samoei Ruto itashughulikia bei ya bidhaa hiyo. Ian Keitani, LookUpTV, Nairobi.